Nini maana ya HUSDA? Wanazuoni wa Kiislamu wamearifisha HUSDA wakasema, tamani zawali ni'mati lmahsud. Maana ya HUSDA ni mtu kutamani neema ya mtu iweze kumuondokea. Maradhi haya ni dhambun adhim, ni dhambi kubwa. Usiya Allahu bihi fi samaa, ni dhambi kubwa aliyasiwa Allah huko mbinguni. Allah alipomuumba Nabiyullahi Adam aliwaelekea malaika wake, usjudu li Adam fasajadu illa Iblis, nyinyi malaika na kuamrisheni msujudie huyu kiumbe Adam. Sajidata takrim, sijida hiyo si kwamba huyu ni muumba wenu, lakini sijida hiyo ni sijida heshima. Wote wakamsujudia illa Iblis, isipokuwa Iblis peke yake. Yeye aba, alikataa, wastakbara, na akajikweza, wakana minal kafirin, na akawa ni katika makafiri. Kwa sababu hii aliwekwa mbali na Allah, ambayo hiyo ilikuwa ni hasad. Kwa nini asujudie Adam nisujudie mimi? Kutamani neema ya mwingine imuondoke, akawa ni katika watu wa mbali na Allah. Wakana minal kafirin, na akawa ni katika makafiri. La tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wakunu ibadallahi ikhwana, msihusudiane, mmoja wenu asitamani neema ya mwingine imuondoke, wala msipandishane dau. Usipandishe dau na hauna nia ya kununua ili mwingine asiweze kupata. Msiwekeane vifundo nyinyi Waislamu. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni ni waja wa Allah ambao ni ndugu, udugu wa Kiislamu. HUSDA yahmilu alhasida ala muhawalati izalati ni'mati almahsudi. HUSDA ni jambo ambalo lampelekea mtu afanye jitihada, afanye bidii, ajaribu kuondoa neema ya mtu ambaye anayemhusudu. Wa in kanati bitariqati alqatl, hata kama itakuwa ni njia ya kuua au fulani imuondokee ile kheri aliyo. Gonjwa ambalo haliingii kwa mtu mmoja mmoja isipokuwa huharibu imani yake. Hii ni gonjwa ambalo haliingii kwa watu ambao ni wamoja, ila gonjwa hili huwa linawasambaratisha na kuwa mbalimbali. Hii ni gonjwa ambalo haliingii kwa ndugu, ila gonjwa hili huwa linaingiza chuki na ndugu hawa wakakatana. Hili gonjwa haliingii kwa mtawala na mtawala, isipokuwa wanapata shida ni wale wanaotawaliwa. Halina salama popote linapoingia, bali wafanyabiashara wamefika hatua anaweza kamwandaa fulani, nendeni kwa mtu fulani anafanya biashara ya mali kauli, wewe chukua robota kadhaa na wewe chukua robota kadhaa, halafu tieni nia, hakuna kumlipa. Hili tumdunishe, asifanikiwe. Yanafanyika hayo katika maisha yetu. Lakini mara ngapi tumewaona watu ambao wanafanya kazi kwenye ofisi zao, anataka apendwe yeye, akubalike yeye, asikilizwe yeye, yeye ndio awe kila kitu kwa bosi, atamchongea mwenzake ili afukuzwe kazi, abaki yeye. Kabla haujakalia hicho kiti, walikikalia watu wengine, na wewe utaondoka, watakikalia watu wengine. Hakuna haja ya kuwa na roho mbaya. HUSDA ikija hapa ikaketi katika moyo wako, unaweza ukaua ili tu neema ya fulani iweze kumuondoka. Ni gonjwa ambalo haliingii pahala, ila gonjwa hilo huwa linaharibu. Haliingii kwenye msikiti, ila msikiti huo nidhamu yake, utaratibu wake, uendeshaji wake, vyote vitaharibika. Tunamwomba Allah tuongoze. Jiandae kwa Allah kwa kumwomba Allah akukinge na HUSDA.